Katika Amka na BBC asubuhi hii,
A short time ago, the United States military began major combat operations in Iran.
Marekani na Israel zaendeleza mashambulizi nchini Iran, huku Rais Trump akieleza wazi hisia zake za kuyataka mafuta ya Tehran. Matumizi ya mfumo wa kidijitali kufuatilia afya ya mama na mtoto yaelezwa kusaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza vifo vya vichanga vinavyozaliwa pwani ya Kenya.
Nilikuwa naenda kliniki, naandikiwa kwenye kitabu, najaweka nyumbani, mara nyingine nasahau. Nitakuwa nakumbushwa na ile message, nikitumiwa message nitakumbuka naenda kliniki.
Na tunaangazia pia jinsi jamii inavyogeuza taka kuwa fursa.
Kila taka unaoizalisha inaweza ikawa fursa kwako, kwa maana ikatengenezwa bidhaa nyingine ama ikatengenezwa malighafi kwa ajili ya kutengeneza vitu vingine, au taka ile ikageuzwa kuwa mapambo na vitu vingine.
Kwanza kabisa ni muktasari wa habari za ulimwengu na Nasteha Mohamed. Karibu Nasteha.
Shukran Halima. Rais wa Marekani Donald Trump amesema anataka kuchukua mafuta ya Iran na anaweza kutoa kisiwa cha Kharg ambako mafuta mengi ya Iran husafirishwa nje. Rais Trump alikuwa akizungumza na Financial Times huku maelfu ya wanajeshi wa ardhini wa Marekani wakielekea Mashariki ya Kati. Hata hivyo, baadaye aliwaambia waandishi wa habari kuwa makubaliano na Iran yanaweza kufikiwa hivi karibuni sana. Waziri Mkuu wa Israel ameagiza jeshi kuingia zaidi kusini mwa Lebanon. Benjamin Netanyahu amesema kupanua kile alichokiita ukanda wa usalama kutapunguza tishio kutoka kwa kundi la Hezbollah. Kundi hilo linaloungwa mkono na Iran limekuwa likirusha makombora kuelekea Israel. Sasa kuna hofu kusini mwa Lebanon ya kurudiwa kwa uvamizi wa Israel uliodumu kwa miaka 18 hadi mwaka 2000.
איראן היא לא אותה איראן.
Iran si ile ile tena, Hezbollah si ile ile tena, na Hamas si ile ile tena. Nchini Lebanon sasa nimeagiza kupanua zaidi eneo la usalama lililopo ili kuzuia kabisa tishio la uvamizi na kuepuka mbali na mashambulizi ya makombora ya kupambana na vifaru kutoka kwenye mpaka wetu.
Fire away from our border.
Kikundi cha madaktari nchini Sudan kinasema watu 14 wameuawa na angalau wengine 23 kujeruhiwa katika mashambulizi ya makombora katika mji wa Dilling katika jimbo la South Kordofan. Kundi hilo la madaktari wamewalaumu kundi la wanamgambo la RSF kwa mashambulizi hayo. Sambatenzi na maelezo zaidi.
Wanawake na watoto ni miongoni mwa waliouawa katika mashambulizi ya usiku yaliyolenga maeneo ya makazi. Kundi la madaktari wa Sudani wanasema kwamba mji unakabiliwa na hali mbaya ya afya huku kukiwa na uhaba mkubwa wa wahudumu wa afya. Inaripotiwa kuwa vikosi vya RSF na wanamgambo wa shirika wao wameweka tena zuio la sehemu ya mji huo. Dilling ni mji wa pili kwa ukubwa katika jimbo hilo. Ulikuwa umeanza tu kurudi kwa hali yake ya kawaida baada ya kuzingirwa kwa kipindi cha miaka 2. Kwa sasa mji huo unakumbwa na mashambulizi makali ya ndege zisizo na rubani na vile vile makombora. Jeshi la Sudani linasema limefanikiwa kuzima jaribio la waasi kuingia katikati ya mji. Ghasia za hivi karibuni zimewalazimisha maelfu ya watu kukimbilia North Kordofan.
Hii ni BBC.
Na msikilizaji, muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Nasteha Mohamed. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikitangazia kwenye FM redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Ukiwa nchini Tanzania, matangazo hayo unaweza pia kuyapata kusikia kupitia Radio 1, Radio Free Africa, Radio Kwizera, Abudu FM, CGFM na Loliondo FM. Nchini Kenya tunapatikana pia kupitia Mwanedu FM, Nyota FM, Pamoja FM na Count FM. Uganda ni Voice of Muhabura, Radio Kitara, Radio Lira, Voice of Busoga na Voice of Karamoja. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Radio Muungano Beni na Lizadeel Radio. Leo hii uko nami Halima Nyanza, karibu. Rais wa Marekani Donald Trump ameelezea uwezekano wa kukitwaa kisiwa cha Kharg, eneo ambalo linatoa kiasi kikubwa cha mafuta ya Iran yanayosafirishwa nje. Katika mahojiano yake na jarida la kibiashara la Financial Times, ameelezea wazi kuyataka mafuta ya nchi hiyo. Nasteha Mohamed na taarifa zaidi.
If you would have said that in 3 days we were going to knock out 158 ships, their entire navy.
Rais Donald Trump akizungumza na waandishi wa habari muda mfupi baada ya kusema kwamba Marekani itadhibiti kisiwa cha Kharg nchini Iran na kuchukua mafuta, huku maelfu ya wanajeshi wa Marekani wakielekea Mashariki ya Kati kufuatia mzozo unaoendelea kati ya Marekani na Israel dhidi ya Iran. Hata hivyo, Rais Trump aliwaambia waandishi wa habari kuwa makubaliano na Iran yanaweza kufikiwa hivi karibuni. Hii ni licha ya kauli yake vita vinavyoendelea kusababisha bei ya mafuta kuongezeka maradufu kutokana na mzozo huo, huku Iran ikiendelea kufunga njia ya usafirishaji Hormuz. Akizungumza na jarida la The Financial Times, Trump amesema kuchukua mafuta Iran itabidi kudhibiti kisiwa cha Kharg kwa muda. Alipoulizwa kuhusu ulinzi wa Iran wa kisiwa hicho, Trump amesema kuwa hadhani Iran inaweza kushinda Marekani kudhibiti kisiwa hicho, kwani ni rahisi sana kwa Marekani kumiliki kwa nguvu na haraka. Iran nayo imeshtumu Marekani kwa kutuma wanajeshi wake Mashariki ya Kati licha ya kutaka kufanyike mazungumzo ya amani. Hapo jana, spika wa bunge la Iran Mohamed Bagher Ghalibaf alisema majeshi ya Iran yanawasubiri kuadhibu vikali wanajeshi hao wa Marekani. Trump aliongeza kuwa mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Marekani na Iran kupitia wawakilishi wa Pakistani yanaendelea vizuri, lakini alikataa kutoa maoni kama makubaliano ya kusitisha mapigano yanaweza kufikiwa hivi karibuni. Waziri wa mambo ya nje wa Pakistan amesema kuwa Iran na Marekani zote zimeonyesha kuamini Pakistan katika kuratibu mazungumzo. Amesema Pakistan itaheshimu kuandaa na kuratibu mazungumzo yenye maana kati ya pande hizo mbili katika siku zijazo. Hata hivyo, hakukuwa na taarifa kama Iran au Marekani tayari zimeridhia kushiriki kwenye mazungumzo ya amani. Waziri wa mambo ya nje Ishaq Dar alitoa maelezo hayo baada ya siku ya kwanza ya mikutano mjini Islamabad kati ya mawaziri wa mambo ya nje wa Pakistan, Saudi Arabia, Uturuki na Misri.
Nam ni taarifa yake Nasteha Mohamed. Wakati hali ikiendelea hivyo Mashariki ya Kati, maandamano makubwa dhidi ya utawala wa Trump yamefanyika katika miji mbalimbali nchini Marekani. Waandalizi wa maandamano hayo wanakadiria zaidi ya watu 800,000 walihudhuria kupinga sera zilizowekwa na rais wa Marekani Donald Trump na mambo kama vile vita vya Iran, utekelezaji wa uhamiaji na kupanda kwa gharama ya maisha. Zaidi na David Nkya.
Msemaji wa ikulu ya Marekani ametaja maandamano hayo kwamba hayana maana na kuongeza kwamba watu wanaoyajali ni waandishi wa habari wanaolipwa kuyaripoti. Waandaaji wa maandamano hayo anasema kwamba Trump anataka kuwatawala kwa njia ya kidhalimu na kuleta utawala wa kifalme katika nchi wanaoiita yenye utawala wa watu wote na mamlaka yapo mikononi mwa raia. Hata hivyo, bado BBC haijaweza kuthibitisha idadi ya waliohudhuria katika maandamano haya ambayo yanaonekana kwamba ni makubwa. Siku nzima ya Jumamosi, maandamano yalifanyika karibu na kila jiji kuu la Marekani. Umati pia ulikusanyika katika miji mingine midogo midogo kote nchini humo na pia katika maeneo ya nje ya Marekani kama vile Paris na London. Mikutano ya hadhara ilifanyika katika mitaa ya jiji la Washington DC mchana kutwa, huku umati wa watu ukipita katika mji mkuu wa taifa hilo. Waandamanaji walionekana kupanda ngazi za makumbusho ya Lincoln na kujaza jumba la kitaifa la makumbusho hayo. Katika maandamano ya mwisho ya No Kings mwezi Oktoba mwaka jana, idara ya polisi ya New York ilisema zaidi ya watu 100,000 walikuwa wamekusanyika katika mitaa yote mitano ya jiji hilo.